Naam, mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tutaangalia vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia hii leo katika meza yetu. Na hapa nalo gazeti Habari Leo, ambapo kichwa chake cha juu kabisa cha habari kikisema kwamba nyota ya waangaza Shamsi na Meghji JK awateua kuwa wabunge pamoja na Profesa Makame, nahodha atazamiwa kuwa nguzo kuu ya muungano. Imekuwa ni kawaida kwa jamii ya Watanzania watu kuja na majibu ya haraka katika maswali fulani bila kujishughulisha kufanya tathmini au utafiti kidogo. Hali hiyo hutokana na watu hao kushindwa kupima uwezo wa kiutendaji wa watu au mtu na kukimbilia kuhitimisha kuwa kwa kuwa amekosa nafasi hii basi tena hafai katika nafasi nyingine. Ilishotokea kwa mawaziri kadhaa nchini ambao walikosa nafasi moja na watu wa aina hiyo kukimbilia kusambaza maneno yakiwamo ya kuwa fulani hatakiwi katika mfumo huu kwa sababu hii au ile. Hivi karibuni visiwani Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein alitangaza baraza lake la mawaziri bila kumtaja aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha. Watu wakavumisha kuwa hafai tena kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya alishafikia ngazi ya juu hivyo anastahili kustaafu, Shamsi bado ni kijana. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti hili Habari Leo ikiendelea kwa kina habari hiyo. Habari nyingine ikisema kwamba mahujaji kukwama kwa ikera serikali ni tatizo la baadhi ya mahujaji wa Kiislamu kukosa kutimiza nguzo hiyo, inaonekana sasa kukera uongozi wa juu serikalini. Na katika habari picha tukimuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Khalid Bilali na kaimu mufti Sheikh Ismail Habib Makusanya wakiomba dua baada ya kumalizika kwa swala ya baraza la Eid al-Hajj kitaifa lililofanyika katika msikiti wa Simbambali Tandika, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ikisema kwamba Chadema wagawanyika mpango wa kususia hotuba ya Kikwete. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe, JK awapa ubunge Meghji na Nahodha. Habari kamili ukurasa wa 5. Serikali yakiri wa machinga hawaondoki kwa mabavu. Ni habari nyingine hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Pinda abebeshwa zigo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 na hitimisha hivyo gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Katika gazeti la Zanzibar Leo kuna habari hapa ikisema kwamba JK awapa ubunge Nahodha, Meghji na Profesa Mnyaa. Habari nyingine hapa inasema kwamba wanaohubiri amani umoja wafanye kivitendo, ni kauli yake Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Awataka wanaoandaa safari za hija wawapunguzie gharama mahujaji. Dr. Bilal ataka ufumbuzi aibu ya kukwama mahujaji. Habari kamili ukurasa wa 2 na hitimisha nalo namna hiyo. Katika gazeti la Mtanzania, JK aanza uteuzi, Vuai Nahodha asogezwa karibu na Ikulu, Meghji Profesa Mbarawa wateuliwa ubunge, mawaziri walioshindwa uchaguzi wa haha. Chadema wababaishaji ni kauli yake Hamad Rashid, asema wanafanya maigizo kutomtambua rais, ataka waige kafu walichofanya miaka mitatu, asema wanasaka senti. Mrema ampongeza JK. Chadema kutoka ukumbini rais akiwa anahutubia hii leo. Habari kamili ukurasa wa 2 gazeti la Mtanzania. Lakini vile vile kuna habari nyingine hapa ikisema kwamba BAKWATA yaibua tena mahakama ya kadhi. Habari kamili ukurasa wa 2 gazeti Mtanzania. Katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, Mnyika Zitto Kabwe wacharuka bungeni, wamhenyesha naibu spika kwa kuvunja kanuni kumbebesha Sofia Simba. Habari kamili ukurasa wa 2. Chadema kumtesa Kikwete tena hii leo. Habari kamili ukurasa wa 2. Kikwete amwandalia Vuai uwaziri, ampa ubunge, amkumbuka Zakia Meghji. Habari hiyo nayo inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, na hitimisha nalo namna hiyo. Katika gazeti la Rai, fitna za tawala uteuzi wa mawaziri, vigogo CCM wapanga kumuundia JK baraza dhaifu, sababu ni ubinafsi wao, harakati za kuelekea 2015, wavujisha siri za CCM kupitia vyombo vya habari, kwao vipofu sawa, mradi wao wawe na chongo.
Na katika habari picha tukimwona Rais Jakaya Mrisho Kikwete na Waziri Bernard Membe. Rais Kikwete kulihutubia bunge hii leo. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Rai, nguvu ya hoja. Katika gazeti la Uhuru, CUF yaishukia Chadema, yaionya juu ya athari kutomtambua rais, yasema haijakomaa kisiasa, ijifunze kwake. Chadema wapanga kususia bunge hii leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetakiwa kujifunza maana ya upinzani bungeni badala ya kuyumbisha Watanzania. Pia kimetakiwa kujifunza utaratibu wa madhara ya kutomtambua rais wa nchi kutoka kwa chama cha CUF. Habari nyingine ni hii hapa, nasema kwamba maharamia wa Kisomali watikisa uchumi nchini, bei za mafuta gesi kupanda, meli za kwepa kujaza Tanzania. Habari kamili ukurasa wa 4. Habari nyingine ni hapa nasema kwamba Kikwete awateua nahodha pamoja na Megi. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Majira, Kikwete awateua nahodha Meghji kuwa wabunge. Msimamo Chadema wamtikisa Makinda, ni wa kutomtambua Rais Kikwete, awaita Mbowe Zitto uwateta. Turufu ya JK bungeni ni hii leo, Bilali kushughulikia mahakama ya kadhi. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Katika gazeti la Mwananchi, waziri wanukia kwa Vuai nahodha pamoja na Meghji, Rais Kikwete awateua kuwa wabunge. CCM yakataliwa maeneo ya mjini. Habari nyingine ikisema kwamba JK kutoa mwelekeo wa serikali yake hii leo. Serikali yatoa tumaini mahakama ya kadhi baada ya makamu wa rais Dr. Khalid Bilali kuzungumzia kuhusiana na kulishughulikia jambo hilo. Katika gazeti la The Citizen, habari inaonekana hapa ni ile ya kuwateua Meghji pamoja na nahodha kuwa bunge kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Katika gazeti la Daily News na kuna habari hapa ikisema kwamba Chadema yajipanga kususia bunge ambapo rais atapokuwa akilihutubia bunge. Katika gazeti la The Guardian kuna habari hapa ikisema kwamba ni mtu wa watu, ni kauli ya umma kuhusiana na Rais Jakaya Kikwete kwa kumteua kwa mara ya pili Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Na katika gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani, kuna habari hapa ikisema kwamba CECAFA ya lamba shilingi milioni 648 ni kwa mashindano ya Tanzania kombe la zinduliwa. Habari nyingine ni hapa inasema kwamba uongozi Yanga kupunga pepo mchafu Jumanne. Ni mwenyekiti